Hii ni Ayo TV na MillardAyo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mika Ndaba, na usiku huu tumepata taarifa za majonzi kuhusiana na kifo cha mbunge wa Ushetu na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Elias Kwandikwa, ambaye imeripotiwa ya kwamba amefariki dunia jijini Dar es Salaam akiwa anapatiwa matibabu. Tumemtafuta katibu wa mbunge huyo Julius Mwandu na amethibitisha taarifa hii huku akisema ya kwamba alikuwa kijijini akiendelea na majukumu, lakini baada ya kupata taarifa za kifo imemlazimu usiku huu atoke vijijini kwa kutumia usafiri wa bodaboda ili awahi mjini kwa ajili ya taratibu nyingine. Kaka, habari?
Salama tu, habari za usiku huu.
Salama kaka, mimi naitwa Bakari, ni mhariri kutokea Ayo TV na MillardAyo.com. Ndio Mr. Lugobi bwana, tumepata taarifa ya kwamba Mheshimiwa mbunge na waziri Kwandikwa amefariki dunia, na wewe ni katibu wake, tukasema tuthibitishe.
Mimi nilikuwa na majukumu fulani kijijini, ni bahati mbaya nimepokea taarifa hii za msiba nikiwa niko kijijini, na kuna maelekezo ambayo nimepewa yananilazimisha kurudi mjini Kahama ambako ndio ninakoishi, mbali ni kilomita nyingi kutoka huku.
Ndio. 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 Ndio.
Nimelazimika kupata hata angalau usafiri wa kujikongoja kwa pikipiki ili niweze kufika barabara kuu na kupata usafiri.
Ndio. Pole sana.
Kwa hiyo niombe sasa, pengine baada kama ya labda muda kama wa robo saa nitakuwa ninafika maeneo ambayo nitakuwa nimepata utulivu kuweza kuongea vizuri.
Ndio. Lakini taarifa zikoje?
Karibu sana.
Taarifa ni kweli amefariki?
Naam.
Na amefariki akiwa wapi? Kwa taarifa za awali ulizipata?
Na kile kinisubiria naweza nikakuelezea kwa uzuri zaidi baada ya kuwa nimefika barabara kuu, kwa sababu nimetumia tu usafiri wa pikipiki kuliko kuwa unajua jiografia za majimbo yetu, kuna sehemu zinakuwa ni vijijini, kwa hiyo upate usafiri wa gari usiku.
Ndio.